Kinyume na kila kazi na kila hila za yule adui shetani zikapata kushindwa, bali Mungu mwema, endelea kunena na watu wako jioni ya leo kupitia mtumishi wako uliyemtoa mbali, ili Jehova tukafunguliwa na kuponywa na neno hilo, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu naomba na kushukuru, amen. Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana, uendelee. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu punga mkono nione kabisa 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 kabisa. Yaani nafurahi hata kwenye magari kule kule mbali kabisa. Wapunge mkono wao huko kwenye CCM kule, punga mkono ili uchaguzi ukija tukuchague. Punga mkono huko. Haleluya, haleluya. Ninawabariki wote kwa jina la Yesu. Ninashukuru kwa neema ya leo, Mungu amenipa uzima tuweze kuendelea. Siku ya leo tutaombea pia watu wenye shida mbalimbali, shida zao tutazipeleka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 2, nataka nisome mstari wa 9 mpaka wa 11. Inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya! Nisikilize, jana tulizungumza hizi habari za Yesu kwa ufupi sana, na sina haja ya kujitambulisha, nimeshajitambulisha jana. Nataka leo tuendelee. Huyu Yesu tunayemsema atende mambo yake katikati ya mkutano wetu. Haleluya! Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa huduma hii. Ninashukuru kwa wimbo moja amemalizia mwimbaji akasema, sasa tuna ushuhuda, si ndio? Tuna ushuhuda kweli. Umenigusa sana huo wimbo. Ukiwa na Yesu lazima uwe na ushuhuda. Hata mimi nina ushuhuda. Wananitamani sana vijana wenzangu tuliokuwa nao rika moja, maana wao wamezeeka. Mimi naonekana kama nimemaliza la saba jana. Wengine hawana hata meno, wananiuliza, Yefta, siri yako ni nini? Siri yangu ni kuwa na Yesu. Mwaka jana nilienda kijijini kwetu huko Maswa, nikawakuta vijana wenzangu wengine hawana meno, wengine nywele utafikiri mchawi kawatoroka wenzake. Wakaniuliza, siri yako we Masanja ni nini? Siri yangu ni Yesu. Haleluya! Hiyo ndiyo siri ya kuwa na jina la Yesu. Una haraka ya kuzeeka, unaenda wapi? Na walokole hawafi haraka, nikwambie. Hey, walokole piga garagaza, hawafi haraka, wanakufa kwa muda mwafaka wa Mungu. Sio mchawi kasema eti nife. Wewe you will die yourself, ukutaniacha mimi niko huru. Haleluya, haleluya! Tuna ushuhuda kupitia jina la Yesu. Mwimbaji, Mungu akubariki sana. Wimbo nilikuwa nausikia tu sijui mwenyewe, kumbe ndio huyo. Haleluya! Tuna ushuhuda kupitia jina la Yesu, tuna ushuhuda. Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, jina ambalo linapita kila majina mazuri ya aje yanapitwa na jina la Yesu. Kampa mamlaka kupitia jina hilo, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, watu waponywe kupitia jina la Yesu. Binti mmoja alienda kufanya kazi kwenye mji mmoja, binti ameokoka, wakanatafuta mfanya kazi, familia ile hawajaokoka, wamo tu pengine kanisani, lakini hawajaokoka, wanateswa na shetani. Binti mdogo mdogo akaja kufanya kazi pale, siku ya kwanza amefika, akawaambia nataka tuombe Mungu kabla tujalala.
Kuna watu wanalala bila kuomba. Yule binti akashusha maombi, akaomba kwa nguvu mpaka familia ile ikatetemeka, maana nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea. Binti ana Yesu, analo jina la Yesu. Haleluya! Kumbe walikuwa walali usiku, wanakandamizwa na majini. Maombi yale yakasababisha walale vizuri. Asubuhi wanamuuliza binti, tukuongeze mshahara? Eh? Cheza na Yesu wewe, tukuongeze mshahara. Kabinti nako kanajifaragua kidogo, mkiona vyema niongezeni. Haleluya! Wakaambizana, lazima tukuongeze, huyu ni mtumishi wa Mungu, tumeona ndani yake kuna Yesu, na huyu akitutoroka tutakufa hapa. Bora tukae na mtu ana Yesu. Haleluya! Analo jina la Yesu, tukae naye huyu, maana ndani yake kuna jina la Yesu. Wakanong'onezana, jamani, msikachokoze aka kabinti nyie, mkiona kamechoka osheni vyombo wenyewe na kudeki, kaacheni akatumishika Mungu wako. Maana ukiwa na Yesu unalinda hata familia za wengine. Haleluya! Na mimi nilikuwa naishi mitaani kabla sijahamia kanisani. Siku na hama mtaa mzima wanalia, hey, jamani, Yesu umehama. Hii Mungu ametuhama eneo hili. Kumbe mnajua, mwokoke. Haleluya! Watu wenye jina la Yesu wako salama duniani, yani wako salama. Vifo vyao sio vya mtu ametaka. Hata kama kuna ajali kwenye gari umepanda wewe mtu wa Yesu, inaahirishwa siku hiyo, unasababisha na wengine wapone. Siku moja natoka Kampala, tumefika Kisumu, gari yetu ikatekwa. Walikuwa wameteka magogo majambazi. Nashangaa dereva tukasikia amegonga gogo, pa! Tukasema nini? Kuna gogo lilikuwa limewekwa hapa, nimeligonga lakini tuko salama. Nikakumbuka nikasema nimo mimi mtu wa Yesu. Haleluya! Haleluya! Nimo mimi mtu wa Yesu. Bado muda wa kufa, na watu wengine unasababisha wanapona kwa sababu na Yesu. Haleluya! Mwaka mmoja 2010 natoka Rwanda kwenda Burundi. Nimemaliza mkutano, naenda Burundi, nikaingizwa kwenye kosta moja, wakakabidhiwa wale wa dereva. Huyu ni mchungaji anaenda Tanzania, hakikisheni amepata pa kulala pale Bujumbura. Haya, nendeni naye huyu. Tukaondoka nao. Njiani naongea na simu, napigiwa na watu simu, niombee mchungaji, nakemea kwenye simu kwa jina la Yesu. Watu wakanitazama wote kwenye gari, wasema kumbe tuna mchungaji, yamkini tuko salama gari hili, maana mchungaji yumo. Wanajua hao wapagani pagani hao. Wanajua hata wafuta bangi wakifika kwa wachungaji wanasema yeah, pastor, tuko gado. Mko gado wewe? Hii ni Dar es Salaam, sio gado. Haleluya! Wakati tunakaribia Bujumbura, tunafika kwenye kona moja, kumbe kuna gari imeharibika, iko kwenye kona imekaa pabaya. Wakati huo kuna gari nyingine inatoka iko kasi, na sisi tuko kasi, na nyingine imeharibika kwenye kona. Zikakutana gari tatu kwa wakati mmoja kwenye njia ya gari mbili. Hey. Watu walipishana, gari zilipishana, moja imesimama imeharibika, mbili zinapishana kwenye eneo moja la gari na kupita gari moja. Mimi nimo mle, watu wanasema Yesu ni nani? Kila mtu anaita Mungu wake, Masandora nini? Maana kuna wapagani wengine wamo humo, hawajui hata kuita Mungu. Tukapita kwa bahati nzuri, tukapita.
Mimi nilikuwa nimenyamaza kimya tu, wala sijasema lolote, maana najua Yesu hajaruhusu nipate ajali. Lazima nifike Tanzania nikahubiri Injili Tanzania, nikaone familia yangu na mke wangu na watoto wangu, lazima nifike salama. Haleluya! Ile tunapishana, gari yetu ikasimama kule, watu wote wakageuka kusema, mchungaji, ni wewe umesababisha tupone, maana tumekuona una Mungu. Haleluya! Ni wewe mchungaji, huyu Mungu wako ametusaidia na sisi. Maana wengine ni walevi wamo mle, atakusaidia Mungu gani wa ulevi? Mwingine mzinzi amebeba mke wa mtu, atakusaidia Mungu gani wewe? Mwingine jambazi yumo mle, atasaidiwa na Mungu gani? Mwingine mzinzi yumo mle, maana imeandikwa kwenye Biblia, asilie na mwanamke hana akili kabisa. Yapo mazinzi amesikiliza tu hapa, mengine yanamendea wake za watu. Wewe una akili, Biblia inasema una akili, asilie na mwanamke. Nenda kaoe mke wako, mkae naye vizuri, muishi vizuri. Hii bio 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 bio, naangalia macho yako utakufa. Nenda ukatulie. Takuja kuoa hata majini yanajitembeza. Wewe ukiona mwanamke tu cha macho unapiga. Takuja kuoa hata jini. Haleluya. Tunafika Bujumbura, dereva akaniambia usishuke mchungaji. Usishuke, tunashusha abiria wote, wewe utabaki kwenye gari hili. Hiyo ndio imekuwa teksi yako, tunakutembeza leo mji wa Bujumbura ujue, halafu tukutafutie na nyumba nzuri ya kulala, gesti nzuri, ulale mchungaji. Na mimi na usukuma wangu nikaweka 4, hata kama sijui, naweka 4 tu. Nimejituliza, hata ushamba ule wa Kisukuma nimeuondoa kabisa. Nimetulia, mtu wa Yesu, nimetulia fulu Yesu, nimetulia. Vijana wa Kirundi wanashusha begi langu, mchungaji teremka sasa, twende kwenye hii. Basi lote limekuwa kama ni teksi langu naendeshwa, tunapita hapa na hapa mjini, tuko watatu tu, lote hilo linapeleka mtu wa Mungu. Haleluya! Jioni ya leo litake jina la Yesu. Tamani kuwa na jina la Yesu, shida zako zitaondoka, matatizo yako yataondoka, majini yanayokusumbua yataondoka, hao wachawi wanaokusumbua usiku hawatakugusa tena, kwa sababu una jina la Yesu. Nikapelekwa nikaenda kulala pazuri. Asubuhi wanasema, mchungaji, asubuhi tunakuja kukusalimia mkozi w'Imana. Mtumishi wa Bwana anakuja kusalimiwa asubuhi, na mimi natembea tu taratibu, kama sio Msukuma aliyechunga ng'ombe nyingi. Tembea taratibu na Yesu wako, hata kama miguu yanaenda upande na yanyosha, tembea vizuri, maana Yesu wangu ametenda mambo ya ajabu. Haleluya! Mungu alimwadhimisha mno, akampa jina lipitalo kila jina. Kwa jina la Yesu wenye magonjwa wanapona. Hakuna jina jingine linaloweza kuwaponya wanadamu. Mwaka mmoja hapa aliponya mtu mwenye ukimwi humu, nakumbuka ilikuwa 2007. Mwaka ule ukimwi unatisha, lakini baada ya maombi kwa jina la Yesu, natamani nimuone huyo ndugu, sijui alishapotelea wapi. Humo kanisani humo ukimwi yuko salama. Jina la Yesu alishindwi na chochote. Nimekutana na kichaa mmoja Arusha, wanampeleka Mawenzi, ni Mawenzi, Maweni, Moshi, Mawenzi, hospitali ya Mawenzi, Maweni, Mawenzi ndio tulikuwa natusa huyu mke wa Chale, tunahubiri hapo, mimi nahubiri, yeye anaimba. Kaletwa kichaa mmoja amefungwa kamba, wameshindwa wataalamu wa afya, hawezi. Mtu amefungwa kamba, wakashauriana tumpeleke wapi huyu mtu? Wakasema kuna mhubiri mmoja ametoka Nzega, ka kijana kamoja kasukuma. Sisi wenye mili miembamba tuna raha sana, kwanza wakifika watudharau ili wamuone Yesu wetu.
Na mimi nikifika nakitembeza hovyo hovyo kama naenda na upepo, ili Yesu wangu aonekane ni mwenye nguvu. Haleluya! Wakasema huyu mtu tunampeleka hospitali jamani. Mama mmoja akasema apelekwe hapo kwa Yesu. Wakabishana, mna asipopona, apelekwe kwanza kwa Yesu hapo. Yupo mhubiri anahubiri hapo, ametoka Nzega. Kaja kuniona baba yake na yule binti. Akasema ndio huyu. Nani mnatupotezea muda hapa? Mhubiri mwenyewe hata sio mnene, hana hata kitambi. Wanafikiri Yesu anakaaga tumboni. Yesu hakai tumboni, anakaa kwa watu wenye imani. Haleluya! Wenye imani waliojaa nguvu zake. Yesu anakaa huko. Nikamtazama, nikamwambia baadaye nitamwombea. Nikarudi kumwambia Bwana Yesu, sijawahi kuombea kichaa, leo sijui. Wakanifuata mara ya mwisho, ombea mtu wetu. Nikasema naenda kulisema jina lako Yesu, usipomponya mimi sina tatizo. Kama pana tu imegoma kukuponya, utamlaumu daktari. Kama ampicillin nimegoma kukuponya, utamlaumu daktari. Laumiwa tu wewe dawa, umeshindwa kuponya yule mtu. Nikasema katika jina la Yesu, pokea uponyaji kuanzia sasa, funguka. Hata dakika moja haikuisha. Nikasema amina. Niliposema amen, yule kichaa akapiga kelele, wameniachia. Wameniachia. Nilikuwa nachimba viazi kule Sonjo, wameniachia. Nipeni chakula nile. Watu walizimia na kuomba, yani walizimia ile furaha, wengine walianguka wakazimia. Maana kichaa amepona, anataka kula. Na mimi nikajikaza kama mzoefu na mambo hayo, huku na mimi moyoni nasema Yesu, ni mambo makubwa umeyatenda, lakini nje nimejikaza nisionekane mshamba mshamba kwenye miujiza ya Yesu. Haleluya! Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina moja la Yesu tu. Usidanganywe ndugu, utauawa na mateso. Usidanganywe mtu wa Dar es Salaam, utauawa na mateso. Usidanganywe. Mtake Yesu jioni ya leo, ndio solution, mwenye kufumbua matatizo yako, mwenye kuondoa shida zako ni Yesu peke yake, wala hakuna mwingine anaweza kusolve matatizo yako, hayupo. Mpaka umpate Yesu tu, umpate huyo Yesu ambaye jina lake ameliadhimisha Mungu, kwani jina kuu, hakuna jina jingine. Kwenye gari yangu nimeandika uchokozi kabisa, nimeandika Yesu ni mkuu pale mbele, ili kila anayesoma awe trafiki asome Yesu ni mkuu. Ukiniuliza swali tunafunga breki, driver funga breki, tueleweshe watu hili jina la Yesu. Ninatembea mimi nahubiri njiani, hata kama nina safari nichelewe sawa, lakini nimehubiri. Nimeandika mpaka kwenye tairi, maandiko yako kwenye tairi, kukomesha tapancha humo kupitia jina la Yesu. Ukiona gari yangu utacheka, imeandikwa kila kona, kwenye madirisha, nyuma, wapi, kila kona. Bado naandika mpaka kwenye site mira, nitaandika pote pote, nijae ni Biblia. Mwenye kuniuliza tunafunga breki, dereva wangu simama, tueleweshe watu habari za Yesu. Wewe gari yako haijaandikwa hata katone ka Yesu, hata ka ye, wewe una matatizo. Duka lako halina tamu Yesu Yesu, wewe unaenda wapi? Hata basikeli yako hiyo hii haina tamu Yesu, weka Yesu. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Hili jina la Yesu ni la ajabu. Siku moja tunamwombea mtu, watu wamechoka. Nikasema Niletee makapeni hapo. Wakaleta makapeni. Nikamwandika usoni Yesu. Tunatoka, tunatoka, tunatoka. Tumemaliza sisi. Unatuunguza. Wakafunguka. Wewe unacheza na jina la Yesu wewe. Wewe mtu wa Dar es Salaam, unacheza na Yesu. Unamwacha Yesu, unaenda wapi? Ulimwengu ulivyoharibika huu, kila unapokanyaga mapepo, majini, wachawi wanakusubiri. Leo unamwacha Yesu, jioni ya leo mpake Yesu ili uone utamu wake, uone na usingizi wa kimungu umekuijia. Ulali usingizi mama, ulali. Na wanawake wengi wameonewa sana na majini, wanawake wameonewa sana, sijui kwa sababu kila jambo wao wanakubali tu, ni wenye huruma. Hata kama anatongozwa na mtu analihurumia, imenitongoza muda mrefu, ngoja ni hii tu nikubali, imenifuatilia mno mwezi mzima jamani. Wewe hiyo ni huruma ya kimapepo. Huruma ya kimapepo. Jioni ya leo mtake Yesu. Mtake Yesu. Nataka niombee watu wenye shida. Yaani jioni ya leo nataka nikutanishe hili jina la Yesu na shida za watu. Yaani sina muda mrefu hapa, nashuka tu hapo. Leo nashuka hapo chini. Tuwaombee hao watu wenye shida wamuone Yesu wetu alivyo. Mwaka mmoja mama mmoja akaniambia, mchungaji, nina magonjwa mengi mwilini. Mama wa Kiganda, ilikuwa mwaka 2010. Akasema unaumwa nini? Akasema nililogwa panya, panya waliingia mwilini. Yaani panya, kuna watu wana mateso duniani ambayo ukisimuliwa mpaka masikio yanawasha. Akasema nililogwa panya yumo mwilini, panya aliingia mwilini. Yaani alishukia tu pau, ameingia mwilini. Alafu akaanza kucheza. Anacheza panya, anacheza mwilini, anacheza. Nikamuuliza ni mwaka gani aliingia panya? Huyo mama alikuwa na miaka 42. Lakini panya aliingia akiwa na miaka 10, msichana wa miaka 10. Kwa hiyo panya alikuwa na miaka 32 ndani ya mwili wa mtu. Ameenda hospitali watamuona panya. Ameenda kwa waganga wa kienyeji, wanasema ni jini limetushinda, halitawezekana hivi. Huyu dada wa watu alipofikia miaka 20 akaolewa, na panya yumo kwenye mwili wake, akaolewa. Mama wa Kiganda yuko Kampala, akaolewa, akabeba mimba. Siku anakwenda kujifungua, kwanza alipoolewa yule panya akatoka kwenye mwili wake, akawa anaishi ndani. Usiku analala kwenye mchango, anakuja analala pamoja na yeye. Ni panya alishaka kuwa mweusi, maana na miaka mingi wa kichawi, alishaka kuwa mweusi. Mama huyo amebeba mimba, panya naye akaanza kuonekana na mimba. Mateso ya watu wanavyoteswa na uchawi. Siku amekwenda kujifungua, ila anajifungua panya naye anazaa humu ndani. Wote wakazaa kwa wakati mmoja. Mtoto huyu akilia, mtoto wa huyu binadamu, na wale watoto wa panya wanalia humo ufunguni. Mama ananyonyesha na panya naye ananyonyesha. Mama ameachisha kunyonya watoto wake, mtoto wake miaka 2, mwaka mmoja sijui na nusu, panya naye akaachisha kunyonyesha. Kabeba mimba ya pili, panya naye akabeba mimba ya pili. Anazaa huyu mama, panya naye anazaa. Amezaa mara mbili yule mama, mume wake akafariki. Na panya naye akazaa mara mbili, mume wake hajulikani. Mateso ya binadamu ambayo mwingine hawezi kuyatatua, anayetatua ni Yesu peke yake. Haleluya! Haleluya! Mama yule Fika kanisani kwao na hubiri, akaanguka huko. Nikasema huyu mama nataka niongee naye. Aliponiambia habari hizo, nikasema sasa mama, yule panya bado yupo? Akasema yupo, yumo ndani. Huyu mama alishakuwa mjane. Akasema sasa twende. Kamchukua mchungaji yule mwenyeji, nikasema twende kwa huyu mama tukamue huyu panya kwa maombi, tukamvunje vunje huko. Panya wa kichawi mweusi mwenye madefu marefu, masharubu ya panya mweusi, ana miaka 32 ndani ya chumba cha mtu, ana umri wa binadamu wa kutosha. Tumefika tukamuuliza yule mama, yule panya anakaa wapi? Anakaa chumba hichi. Kwa jina la Yesu tunakuwa huko, kufa kuanzia leo. Tende mchungaji, tumemaliza. Hataonekana panya. Siku ya kwanza panya haonekani, ya pili haonekani, ya tatu haonekani. Huyu mama alikuwa amekonda, amekonda, damu inanywewa na majini ya panya. Wiki mbili, wiki ya tatu panya haonekani. Mama akaja chuoni naposoma kuja kunisalimia, nikampotea, maana amenenepa, amenawiri, panya ameondoka, aliyekuwa anakunywa damu ya mtu. Hapo wengine wananywewa damu hapa, nakonda kila saa, unajaribu kupaka hata lotion zinateleza tu, badili mafuta kila kona, haiwezekani. Kuna majini yanakunywa damu za watu, lakini dawa yake ni Yesu leo. Haleluya! Dawa yake ni Yesu. Mama yule akafunguliwa, panya kuonekana tena, maana ameuawa kupitia jina la Yesu. Mama akastawi, mama akaendelea kumshika Yesu, mama anafurahi na Yesu, maana ameshaponywa. Jina la Bwana litukuzwe. Na jioni ya leo nataka nikuombee wewe mwenye shida, ukutane na Yesu. Haleluya! Mwenye shida akutane na Yesu. Hebu tusimame, watu wa Mungu, simameni tu mahali mlipo, simameni, simameni watu wote, simameni kabisa, simama kwa nguvu, simama, maana muda wetu umemiminwa. Walioko mbali sogeeni, tuone Yesu anafanya nini jioni ya leo. Sogeeni karibu, sogeni kabisa, karibia na hawa watu wanaochukua vitu vyao hapa. Sogeni watu wote, wewe umeokoka, hujaokoka, sogea hapa karibu. Watoto wangu wazuri, ninawapenda. Mtulie sasa hapa, mtulie hapa. Sogeni watu wote, achia kiti cha, unanichelewesha hapa. Watu wanataka waponywe hapa. Yaani kuna watu wanataka Yesu awatendee vitu jioni ya leo, anataka watendee vitu Yesu. Hebu sogea tu, sogea kabisa, sogea kabisa. Basi hapo hapo, hapo hapo. Hawa watoto wangu wazuri, mwalete tena hapa hapa, waleteni hapa hawa watoto, waleteni hapa, waleteni hapa. Wale mliokaa mbali, sogeni watu wa Mungu, sogeni tu watu wa Mungu, sogeni kabisa. Kule nimesema jamani, si mnataka kupewa kura wakati wa uchaguzi CCM, sogeni hapa, sogeni watumishi wa Mungu hapa, sogeni tu, sogeni tu. Wamekaa kwenye Chama cha Mapinduzi pale, sogeni ili tuwakumbuke na kwenye kura tuwape kura zetu. Hata kama niko Nzega nitawapigia. Sogeni karibu, mko vizuri, mko vizuri. Magufuli anatenda kazi vizuri, tunamfurahia. Sogeni watu wote, sogeni watu wote, sogeni watu wote, sogeni vizuri kabisa. Nataka tuombe Mungu aweze kuonekana. Hebu inua mikono yako yote juu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, wewe ni mwema, jina lako ni kuu. Nimetambua uweza na mamlaka ziko juu yako. Jina lako Yesu nalitaka jioni ya leo, nalitaka jina lako. Unibariki, unilinde, unisaidie kwa jina la Yesu, amen. Shusha mikono yako. Wakati unashusha mikono, fumba macho yako. Nataka niombe na watu aina mbili. Namba moja, watu wanaotaka kumwamini Yesu au Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini namba mbili, tutaombea wagonjwa leo. Hebu wale ambao wanataka kumwamini Yesu, unataka kabisa kuwa na jina la Yesu, unamtaka Yesu kabisa, inua mkono wako juu. Asante sana, asante sana. Inua sana juu, inua sana. Usimwangalie jirani yako, Yaani achana na jirani, mwache. Wewe jiangalie mwenyewe kama siku ya kufa. Yaani siku ya kufa unakufa peke yako, unazikwa peke yako, hakuna hata kwenda kukusaidia kaburini. Jamani, nilikuwa nampenda sana, ngoja nikamsaidia, tulikuwa marafiki, tunatembea pamoja. Yaani wewe usiangalie jirani yako, jiangalie mwenyewe, alafu usogee hapa mbele. Sogea tu hapa mbele, nataka nikuombee wewe. Sogea hapa mbele. Leteni hao watu wa Mungu, leteni hao watu. Yesu anawataka jioni ya leo. Tembea kabisa kwa miguu yako, hata kama ulichelewa kuinua mkono, tembea kabisa uje. Huyu babu yangu hapa leo anatembea vizuri, naona kama anatembea vizuri. Jana alikuwa kama yuko vibaya, lakini leo naona amenyoka vizuri. Endelea tu kumshika huyu Yesu. Uzee wako utarejeshwa kuwa kama kijana, utarejeshwa, utakuwa na nguvu. Sogeni karibu watu wote, wale ambao wanataka kumwamini Yesu, walioko kule mbali, sogea karibu. Inueni mikono nyinyi ambao umekuja kuokoka. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Sawa sawa, watoto wangu wazuri, tulieni. Inua mkono wako juu wewe uliyekuja kuokoka. Mkono wako mmoja weka kifuani. Weka kifuani. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Fumba macho yako. Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Unisamehe makosa yangu yote. Naomba unisamehe. Ufute jina langu leo kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike Bwana Yesu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisikia. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kunisamehe. Siku ya leo nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniponya.
Kwa kuniokoa, kwa kuniponya,
Asante Yesu, maana nimekuchagua.
maana
Jioni ya leo uwe pamoja na mimi. Jioni ya leo usiniache. Jioni ya leo mimi ni mali yako. Jioni ya leo utukuzwe Yesu. Tulia tu, nyamaza kimya. Tulia tu, nyamaza kimya. Tulia tu, nyamaza. Tulia tu, nyamaza kimya. Sema asante Yesu. Ninakupenda Yesu. Sema kwa nguvu, nakupenda Yesu.
nakupenda, maana wewe ni Mwokozi wangu.
Maana wewe ni mwokozi wangu. Katika jina la Yesu ninakataa kila kazi
Katika jina la Yesu ninakataa.
Kila kazi za shetani nazikataa Kwa jina la Yesu.
za shetani, nazikataa leo kwa jina la Yesu. Nazikataa leo majini, uchawi, mateso, nakataa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nazikataa. Majini, uchawi, Kataa leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante. Asante. Asante.
Endelea kusema asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa utukufu na Mungu wa baraka, gusa watu hawa Yesu, gusa kila mmoja kwa damu yako Yesu.
Tunavunja kila nguvu za jina la
Kila aliyefungwa akafunguliwe sasa katika jina la Yesu, akafunguliwe kwa damu ya Yesu. Toka mateso, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka majini, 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 toka, toka majini, majini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa nguvu za giza, toka, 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 toka.
Yesu likirimiwa jina, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, chini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto, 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 moto juu yako, moto juu yako, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, toka majini, nashusha moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka majini, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, mapepo, majini, mashetani, tunakuamuru toka, toka kwa jina Yesu, tunakuamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka majini, toka majini, toka majini, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu,
Shetani achia, achia watu hawa, achia majini, majini yaliyotegwa, majini wanaokaa tumboni, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 kwenda, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe unayeteswa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka majini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguliwa leo, funguliwa, funguliwa kwa Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikushukie. Uponyaji wa Roho Mtakatifu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Funguka. Funguka. Ndio, ndio, funguka, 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 funguka.
Funguka.
Achiliwa na hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguka. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Kila kamba zilizokufunga nazifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kila uzito, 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 uachie kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Funguliwa, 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 funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka, funguka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaachilia moto, tunaachilia damu ya Yesu itende kazi kila, iondoe kila maumivu, iondoe kila mateso, iondoe kila mateso, iondoe kila mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe hai kwa jina la Yesu,
Pepo, majini, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, toka katika jina la Yesu, toka mara moja kwa damu ya Yesu. Mateso yako ya kuachia katika jina la Yesu, toka mateso, toka majini katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka
Ndio, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu katika jina la Yesu.
kaila roho zote zile zinazoishi ndani yako ninaziamuru zikuachie, zikuachie.
Asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen, amen. Sema asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Naomba mje huku mfate, ehe, njoni huku. Huku sijui ni mashariki, sijui ni magharibi, mimi hata sielewi hayo. Sogea huku, njoni huku, njoni huku wote ambao mmeokoka, njoni huku. Fateni, fateni hapo, fateni hapo. Nendeni watumishi wa Mungu, wapelekeni taratibu hao watu wa Mungu. Mzee wangu, Mungu akuponye, miguu yako iwe salama kwa jina la Yesu. Endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Yesu. Wasaidieni wafike vizuri, wasaidieni wafike vizuri, wasaidieni wafike vizuri, wasaidieni wafike vizuri. Wale walio wagonjwa, pita mbele. Unaumwa, pita mbele. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena,
kweli inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
oh, inanena mema,
inanena mema,
neema iliyo tamu.
ndiyo inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, amena. Ndiyo inanena mema, inanena mema.
Inanena mema. Inua mikono yako juu, inua mkono mmoja juu. Weka mkono mwingine kichwani. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, kwa nguvu Bwana Yesu, naja mbele zako jioni ya leo, nataka uniponye, nataka uniponye, nataka unifungue.
Bwana Yesu, nataka uniponye, nataka uniponye, nataka unifungue.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuita uniponye Yesu, uniponye Yesu, magonjwa yote, mateso yote, uniponye leo kwa jina lako Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, niponye Yesu, niponye Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso, magonjwa, majini, uchawi nakataa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, shetani niachie kwa jina la Yesu, majini niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Shetani niachie, jina la Yesu, majini niachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, uponye watu hawa Yesu.
Tunaachilia uweza,
Ni saa ya kuwaponya, ni saa ya kuwaponya.
gusa miili yao,
Ni saa ya kuwaponya Yesu.
Gusa maisha yao,
Naomba mshike mtoto huyu kwa damu yako Yesu, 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 kwa damu yako Yesu.
gusa maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu.
Naomba watumishi wa Mungu muweke mikono, wekeni mikono juu ya wagonjwa na watapata afya kwa damu ya Yesu.
Weka uzima, weka uzima, weka uponyaji, weka uzima kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Wewe pepo, ondoka, kwenda, kwenda, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwenda,
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaachilia uweza wa Mungu,
toka. Haya, achia mara moja, achia kwa jina tu, achia, achia achia kwa damu ya Yesu, na kukata upanga wa Yesu, kwenda, sogea kidogo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunaachilia moto, moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Sogea, sogea, sogea karibu, katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Funguliwa leo, funguliwa, mateso yaondoke, mama mwenye mateso, kwenda, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye macho, kwa damu ya Yesu, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia mara moja, achia mara moja, achia macho yake, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwenda, kwenda.
Kila mateso tunaachilia uzima kwa damu ya Yesu. Kila usumbufu, kila usumbufu, kila usumbufu, kila usumbufu, kila kwa jina tunapiga pepo majini kwa shetani. Achia, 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 moto, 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 moto.
Ni moto wa Yesu, ni moto, unashika moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia, achia mara moja, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia, kwenda, kwenda kwa jina la Yesu,
Wahudumu mkope, wahudumu wote, kamateni miguu, kamata miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka, kwenda kwa jina la Yesu, kwenda kwa damu ya Yesu, kwenda kwa jina la Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu, funguka, funguka, funguka
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu iliyo na nguvu ya kuteketeza, iliyo na nguvu ya kuteketeza. Teketeza kila mtandao wa kipepo, teketeza kila ufalme wa giza, teketeza mapepo, majini, achia majini, majini yaliyoko chini ya ardhi, majini yaliyoko toa kwa jina la Yesu, majini yaliyopo, majini yaliyopo, naichoma moto, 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 teketeza, teketeza, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, kila pepo moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, majini ya nchi kavu, majini ya baharini, majini ya makaburini, majini yote,
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Toeni haraka, toeni haraka hivi muendelee, na watu wengine waendelee kuombea huko katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka shetani kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, funguka, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
toka, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, moto kwa moto kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto nao tunateketeza majini ya baharini, majini ya nchi kavu, majini yote yaache maisha.
Funguka, funguka, funguka katika jina la achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka, achia, kwenda, toka mwachia huyu toka mwachia kwa damu ya Yesu, toka, majini ya makaburini, makaburini, majini ya baharini, majini ya mashimoni, majini msituni, naachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, toka mwachia, toka mwachia kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ufunguliwe, pokea uponyaji, funguliwa leo kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, mtoto awe salama katika jina la Yesu, pokea uponyaji, funguliwa leo, funguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Piga kelele, toka mjini, toka majini, majini, majini yarukayo, majini, majini ya hewa, kwa jina la Yesu tunaachilia moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Teketeza, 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 teketeza kila mitandao ya kipepo kwa jina la Yesu. Tunaachilia uzima, tunaachilia uzima kwa jina la Yesu. Tunaachilia uzima, tunaachilia uponyaji, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu ile inayonena mema ikanene mema kwa jina la Yesu,
Bwana kuguse, Bwana kufungue, funguliwa mateso yote, magonjwa yakuachie, toka magonjwa yote leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguliwa, funguliwa, Bwana kuweke huru kwa damu ya Yesu.
jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mateso na magonjwa Toka leo, iwe mwisho leo katika jina la Yesu. Mateso, magonjwa iwe mwisho leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa
Baba, tunaomba rehema juu yao
katika jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu.
kwa damu yako, katika jina la Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, majini yote ya kutesayo yanayokukosesha usingizi, majini yaachie maisha yako, yaachie maisha yako, yaachie maisha yako, yaachie maisha yako.
Funguka toka katika jina la Yesu, toka jina la Yesu, ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, ponya watu wako Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya watu wako Yesu, ponya Yesu. Pepo
Tunaliruhusu jina hili la Yesu litende kazi toka katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio.
Kila mtandao wa kipepo, kila nguvu ya giza, kila majini yarukayo, yale majini yanayokutesa, yale magonjwa, magonjwa ya wiki, magonjwa ya mwezi, magonjwa ya siku, ayachia, ayachia maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu.
Gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, ponya Yesu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Majini kiburi, chini mkata, chini maimina, chini subiani, toka kwa jina la toka katika jina la Yesu. Magonjwa yote kwenye mwili huu nayateketeza kwa moto wa Yesu, nateketeza kwa moto wa Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, funguka, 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 wekwa huru, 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 wekwa huru kwa jina
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka. Majini mnaokunywa damu, majini wa magonjwa, kwa jina la Yesu, toka, toka na magonjwa yako yote, kwenda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka magonjwa, toka pepo wa magonjwa, uchawi, uchawi, toka, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima kila mateso
Kuanzia leo uwe mzima katika jina la Yesu. Sante Yesu, ponya watu wako Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, katika jina la Yesu.
yale yako ponya yote yakuachie katika jina la Yesu,
Amen, amen. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Nani anajisikia yuko vibaya, hayuko vizuri? Unajisikia uko vibaya, bado havijatoka vizuri. Baba, katika jina la Yesu, mwenye nguo hiyo mponye, ponya Yesu, atakapovaa afunguliwe, apone kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu namwachilia uzima kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Amen. Wale waliookoka twende kanisani. Nani anajisikia vibaya? Wale waliookoka, naomba mfuate mchungaji hapa. Fuateni mchungaji Mwajenyere. Unajisikia nini? Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo usinipite, niponye kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen. Tap, tap, chini, magonjwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo wa magonjwa kwa jina la Yesu. Ninakufuta kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Kabla hujaondoka, kabla hujaondoka, hapo hapo ulipo weka mkono wako mmoja juu. Hapo hapo ulipo, kabla hujaondoka, weka mkono wako juu, tupate kulitia jina la Bwana ili nguvu ya Mungu ipate kukufunika, ili kesho upate kufika. Mwalike na mtu mwingine, mwambie mkutano bado unaendelea, wagonjwa wanafunguliwa, viwete wanatembea, viziwi watatembea, watasikia kwa jina la Yesu. Na wewe ukawe bango zuri la matangazo mazuri kumleta mtu kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Jehova, wewe ni Mungu, kando yako hakuna Mungu mwingine. Tunaamini ya kwamba bado uko kwenye viwanja hivi na utatembea katika siku hizi tano, utaachilia uponyaji kwa kila wakazi wa Mwananyamala na vitongoji vyake. E Bwana, tunaweka mkutano huu mkononi mwako. Watakaporudi nyumbani, rudi nao, hatua yako ikawe ya kwanza.
Ya pili ikawe ya kwetu, ya tatu ya malaika zako Yawe wakitulinda nyuma na mbele, ili kesho Bwana tufike wote tukiwa na afya tele. Bariki mama huyu, bariki baba huyu, bariki yule aliyekiri jina lako na kukufanya uwe Bwana Mwokozi maisha yake. Nenda kashikilie ile imani aliyoipokea, asiwepo adui atakayehamisha, kwa jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen.